Mwananchi Digital inakuletea mkusanyiko wa matukio yaliyojiri katika uchaguzi mkuu mwaka 2020. Saa 10 zilitosha kuwawezesha Watanzania kutumia haki yao ya kikatiba kupiga kura kuwachagua viongozi wanaowataka. Zoezi hilo adimu linalofanyika kila baada ya miaka 5 lilianza majira saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Vijana, wazee na walemavu walijitokeza kupiga kura.
Leo vijana tumepata mwamko mkubwa sana wa kupiga kura kwa ajili tunataka mabadiliko kwenye wilaya yetu ya Handeni mjini. Hasa hasa maji ndio kitu kikubwa ambacho tunapigiwa kelele kila siku na inakuwa ni hadithi. Sasa safari hii tumeamua tufanye mabadiliko.
Kwa majina naitwa Azda Mkulo. Bwana, kilichonivutia mimi kuja kupiga kura, sema mtu kuna zile sera ambazo unafurahishwa nazo kwa kiongozi ambaye ananadi sera zake, ndio kitu ambacho mimi kimenifurahisha kuja kuchagua kiongozi ambaye anayenifaa.
Hiyo nimejitokeza hapa kwa ajili ya kutekeleza haki yangu ya msingi ya kupiga kura, na hii haki yangu ya msingi ndio ambayo inayomsababisha kiongozi aendelee kuwa madarakani au aondoke madarakani.
Toka viwanja vya Handeni Square, jimbo la Handeni mjini mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Pamoja na mwitiko wa upigaji kura kuwa mkubwa, kumekuwa na changamoto kadha wa kadha. Kumeibuka uwepo wa madai ya kura bandia katika baadhi ya majimbo ikiwa ni pamoja na Kawe, Pangani na Buhigwe. Hata hivyo, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu Semistocles Kaijage, amesema kwamba hakuna uthibitisho wa uwepo wa kura bandia katika majimbo hayo.
Taarifa za madai hayo ya jumla na ambayo sio rasmi hayajathibitishwa na hayaelezi ni vituo vipi vinahusika na matukio hayo. Vivyo hivyo, taarifa za madai hayo hazijawasilishwa rasmi kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tume inawasihi wananchi kupuuza taarifa hizo ambazo sio rasmi na hazijathibitishwa.
Watu wenye ulemavu wameiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwasaidia wenzao wasioweza kutembea ili waweze kupiga kura katika chaguzi zijazo. Walemavu hao wameyasema hayo wakati wakizungumza na Mwananchi Digital.
Kuna walemavu wengi wako majumbani humo hawana uwezo wa kuja huku, lakini kwa kuwa ni vitu ambavyo havifuatiliwi, kwa kweli inakuwa ni mtihani mkubwa. Tungefanyiwa msaada walemavu kama hivi, kuna kitu ambacho cha msaada kuja huku, mimi ni alufu, kurudi ni alufu. Sasa kama mtu kwa mfano watu wengine tuseme yani ni mizigo ya nani hii ya familia. Kwa hiyo kama familia ni duni.
Binti Sharifu Omari, bibi mwenye umri wa miaka 82, alifika katika kituo cha Nchenga jijini Mwanza kupiga kura.
Mkazi wa Bederi, ni Mwenyezi Mungu amenijalia kunipa umri mrefu na nimejaliwa tena kuja kupiga kura kwa mara nyingine, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hali unaonaje bibi ya upigaji kura, zoezi linavyoenda?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Wagombea ubunge wa jimbo la Arusha mjini kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi na Chadema wameeleza jinsi zoezi la upigaji kura lilivyokuwa.
Kwa upande wangu kama mgombea, nimeridhika kabisa na utaratibu mzima na maandalizi yote ya leo kupiga kura kuanzia mwanzo mpaka hatua yangu ya mwisho ya kupiga kura. Na kama unavyoona mimi tayari nimeshapiga kura tayari. Nimeshachagua viongozi ambao ninawataka na ni imani yangu kwamba na wananchi wengine wa jiji la Arusha watatumia haki yao hii ya kidemokrasia, haki ya kikatiba, kwa sababu wanachagua viongozi ambao watashirikiana nao kwenye masuala ya maendeleo ya jiji letu.
Mawakala wetu wamezuiwa, lakini mawakala wa CCM na NRA ambao ni mawakala wa Chama cha Mapinduzi waliingia kituoni toka asubuhi. Huu ni uchaguzi mkuu. Serikali inapoondoa sensi ya uchaguzi mkuu na uchaguzi mkuu ukaonekana ni uhuni, ni risk kwa usalama wa nchi. Na tunawaambia kila siku, unapomfanya mtu anakata tamaa kupiga kura, utamfanya mtu kufikiria njia nyingine.